بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia adabu turuqi wal amakini al-amma, adabu za njiani na sehemu ambazo ni za umma. Hapa kuna ibada ambayo ni muhimu sana, ambayo tutafahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na upande wa adabu hizi katika upande wa njiani na katika upande wa maeneo ya umma. Lakad ja'ala al-islamu litariqi huquqan, hakika umejalia Uislamu katika jambo la njia kuna haki, yambaghi an tuadda, inampasa kila mwanadamu, inampasa kila Muislamu aende kuzitekeleza adabu hizo ambazo zinahusiana na upande wa njia na zinahusiana na upande wa maeneo ya umma. Fakad thabata fi hadith Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema: iyyakum waljulusa bituruqati, tahadharini na kukaa katika maeneo ya njia. Hizi ni zile bezi ambazo vijana wanapenda kukaa Au watu ambao ni makamo wanapenda kukaa, au hata wale ambao ni wazee wanapenda kukaa maeneo kama hayo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anatuambia na kutahadharisha Waislamu, iyakum, tahadharini, waljulusa bituruqati, na kukaa katika maeneo ya njia, yani zile bezi. Faqalu ya Rasulallah, wakasema masahaba, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi katika hizi sehemu zetu sisi kukaa. Natahaddathu fiha, tunazungumza ndani ya sehemu zetu hizi ambazo tunazokaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwapa tahadhari masahaba zake, na anapotoa tahadhari kwa masahaba zake ndiyo vile vile anatoa tahadhari kwa wale ambao ni umma wake, ya kwamba tahadharini na kukaa katika sehemu za maskani, sehemu ambazo ni za njiani. Masahaba ridwanullahi alaihim wakasema, hatuna budi ya Rasulallah kukaa maeneo hayo, kwa sababu tunapokaa huwa tunazungumza mazungumzo mbalimbali. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha abaitum illa almajlisa, itakapokuwa hamtaki isipokuwa ni kukaa maeneo kama hayo, fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Qalu, wakasema masahaba ridwanullahi alaihim, wama haqqu tariqi ya Rasulallah, na ni ipi haki ya njia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, ghaddu lbasari, haki ya kwanza, adabu ya kwanza ambayo inatakiwa itekelezwe na wale ambao kwamba wana sifa ya kukaa kwenye barabara au kukaa kwenye njia au maskani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ghaddu lbasari, anatakiwa mwenye kukaa eneo lile awe atainamisha macho yake, awe ataweza kuyahifadhi macho yake, bimaana yasiweze kuangalia haramu macho kama yale. Wakafu ladha, na jambo la pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na kuondoa yale maudhi, yani jambo lolote ambalo litakuwa litawakera wale ambao wanaopita kwenye barabara ile, mfano kama mfano wa jiwe au mfano wa bati au mwiba. Unatakiwa wewe ambaye una sifa ya kukaa maskani ile uweze kuuondoa mwiba ule ama kuliondoa jiwe lile. Waraddu salami, na adabu ama haki ya tatu ni kurudisha salamu. Yule ambaye ana sifa ya kukaa maeneo yale anatakiwa awe na sifa ya kuweza kurudisha salamu pindi anapokuwa anasalimiwa na wale ambao wanapita katika njia ile. Wal amru bil ma'rufi, na jambo la nne Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na kuamrisha mambo yaliyokuwa mema, kuamrisha mambo yaliyokuwa mazuri. Jambo la tano, wanahyu anil munkari, na kuzuia ama kukataza uovu ama uchafu ambao unaofanyika mahala kama pale. Hadithi hii, wapenzi katika iman, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6229, Muslim kaipokea kwa nambari 2121. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 877. Fa idha arada almuslimu, na pindi anapotaka Muislamu, aljulusa fi turuqati, kukaa katika maeneo ya njia au kukaa katika zile bezi au maskani, fa innahu yurai aladab alatiyati, hakika ya mtu huyo anatakiwa achunge na alinde na ahifadhi adabu ambazo zinazofuata. Adabu ya kwanza, ghaddu albasar, kama tulivyosema katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kuyahifadhi macho, ni kuyalinda macho. Fala yursilu basarahu fi marratin min albanati wan nisa, macho yake asiyapeleke kuwaangalia wanawake ama kuwaangalia mabanati, yani watoto wa kike. Yule ambaye Anataka kukaa maskani, yule ambaye anataka kukaa bezi au kukaa katika eneo la njia, jambo la kwanza anatakiwa ayahifadhi macho yake. Maana yake macho yale asiyapeleke kwenda kuangalia haramu. Na miongoni mwa haramu ambazo hatakiwi kuangalia ni wale kina mama wanaopita pamoja na wale mabanati wanaopita, hatakiwi kuwaangalia mtu kama huyo. Wala yursilu nadharahu hasidan li ahadin, na wala hafai kuangalia jicho lake kwa mtu anayepita kwa kumwangalia kwa hasad. Kuna watu ambao wanatembea na kupita kwenye mabarabara, mashaallah, Mwenyezi Mungu yarzuku man yashau bighairi hisab, anampa riziki anayemtaka pasipo na hisab. Ikawa mwenyewe amevaa vizuri au anatembelea kipando kilichokuwa kizuri. Sasa mimi na wewe tunapokaa maskani au sehemu ya njiani, anapopita mtu ambaye yuko na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala amempa, basi hatutakiwi jicho letu kumwangalia mpita njia kwa jicho la hasad. Na hasadi maana yake ni kutamani kile alichonacho mwenzako, yani yule mpita njia anayepita kimuondokee ili ukipate wewe, au hata kama usipokipata lakini unatamani asiwe nacho mtu kama yule. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba pia vile vile anatakiwa mwenye kukaa maskani au bezi asiangalie macho yake kumwangalia yule ambaye mwenye kupita njia kwa njia ya hasad. Wala yu'dhi ahadan bilisanihi, na wala asimuudhi mpita njia yoyote kwa ulimi wake, shatiman, kwa kumtukana, au aiban mukabbihan, au kwa kumkebehesha na kumtia aibu yule mtu ambaye kwamba anayepita, bimana akaanza kumsimanga au akaanza kumsema akiwa na wale wenzake, yule sasa amevaa vazi gani, yule sasa anatembea vipi, muangalie yule yukoje. Haya masala ya aibu, maadamu umeamua kukaa katika njia, haufai kutoa aibu ya watu wala haufai kumkebehi mtu na kumtia aibu. Wala biyadihi dariban li ahadin, wala mkono wake usijaribu kumpiga mtu yoyote ambaye anayepita mahala kama pale. Wala saliban mala ghairihi ghasiban, na wala asijaribu kupora mali ya watu au kuchukua mali ya watu kwa njia ya nguvu. Kwa sababu leo unaweza kuwaona vijana wamekaa maskani au wamekaa bezi. Vijana wale wanapokaa bezi au maskani pale ni vijana tofauti. Huenda kuna vijana ambao kwamba wana adabu zao na pengine wakayafanyia kazi maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna vijana ambao adabu hawana, heshima hawana. Watakapoona mtu amepita na simu yake nzuri, amepita na kitu chake kizuri, basi moja kwa moja anaamua kwenda kumpora au kumpokonya na kuchukua kwa nguvu mali ya mtu kama yule. Sasa unapokaa mahala kama pale, unatakiwa ujichunge na ujilinde, usiweze kumpora mpita njia yoyote ambaye ni mwenye kupita katika njia ile. Wapenzi katika iman, katika haki ya pili ya njia, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema raddu salam, ni kurudisha salamu kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kusalimiwa. Wa an yarudda salama, na airudishe salamu ala kulli man salima alayhi, juu ya yule ambaye atakwenda kumsalimia yeye, minal marati, kutokamana na wale watu wanaopita. Ikiwa umekaa pale bezi au maskani, akapita muislamu mwenzako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, katika haki ya njia mojawapo unatakiwa uirudishe, bimaana uijibu ile salamu ya yule ambaye aliyekusalimia mpita njia. Lianna radda salami wajibun, kwa sababu kurudisha salamu ni lazima. Liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilotukuka, wa idha huyitum, na pindi mnaposalimiwa, na pindi mnapotolewa salamu, bimaana mtu akakusalimia assalamu alaikum bitahiyatin, kwa mamkuzi ambayo kwamba ni ya Kiislamu, fahayu biahsana minha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rudisheni salamu iliyokuwa bora na nzuri kuliko ile ambayo kwamba iliyotolewa. Bimaana ikiwa mtu kakusalimia assalamu alaikum, wewe muongezee Ili uweze kupata thawabu zaidi, umjibu wa alaikumus salam wa rahmatullah. Huu ndio uzuri. Ama uongeze na umalize kabisa, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahayu bi ahsana minha au rudduha, au rudisheni salamu kama mlivyosalimiwa. Bimaana mtu kakusalimia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumus salam. Kaongeza wa rahmatullahi, muongezee na yeye wa rahmatullah. Kamaliza wa barakatu, na wewe maliza mpaka wa barakatu. Unapokuwa unaijibu hii salamu, mpenzi katika iman, huwa una thawabu 30. Wa alaikumus salam 10, wa rahmatullah 10, wa barakatuhu 10. Kwa hiyo hizi ni thawabu ambazo anazipata yule ambaye atakuwa amekaa maskani au bezi na akawa yupo tayari kuijibu salamu ya mpita njia kama yule. Kaangalie Suratu Nisai aya nambari 86. Jambo ambalo kwamba la tatu linalofuata, wa an ya'mura bima'rufin, na anatakiwa aamrishe mambo mema, aamrishe mambo mazuri. Idh huwa mas'ulun fi hadhihi alhal, wakati huo atakuwa ni mas'ul, bimaana atakuwa ni muhusika na atakwenda ulizwa mbele ya Allah jalla fi ula anil amri bihi, kutokamana na hilo jambo la kuamrisha mambo mazuri. Lianna al-amra bil ma'rufi, kwa sababu jambo la kuamrisha mambo mema faridatun, ni jambo la lazima ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Wa mithaluhu, na mfano wake, an yunada lis-salati, mfano mumekaa maskani au mumekaa njiani kwenye barabara, kukaadhiniwa kwa ajili ya sala. An yunada lis-sala, kukaadhiniwa kwa ajili ya sala. Wala yujibu alhadiruna min ahli almajlis, na ikawa hakuna hata mmoja katika wale waliokuwepo maskani au pale bezi yupo tayari kusimama na kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya sala. Kuadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, nyote mko maskani mumekaa pale, lakini wakati kunaadhiniwa hakuna hata mmoja aliyeshtuka, hakuna hata mmoja aliyekumbuka ya kwamba hiyo ni adhana, tunaitwa kwa ajili ya kwenda kuifanya ibada ya sala. Inapokuwa hali kama hiyo, fa innahu yataayanu alayhi, hakika ya mtu huyo itambainikia yake yeye, an ya'murahum biijabati almunadi lis-sala, awaamrishe, awakumbushe, awafahamishe wale wenzake ambao yupo nao maskani ya kwamba tunatakiwa tuende tukaitekeleze ibada ya sala. Watu wamekaa maskani, Allahu akbar, Allahu akbar, kunaadhiniwa, hakuna hata mmoja ambaye mshipa unamgonga. Unatakiwa wewe usimame na uwakumbushe na uwaamrishe ya kwamba kuna ibada ya swala tunaitwa, twendeni tukaitekeleze ibada ya sala. Lianna hadha, kwa sababu ya jambo hili, minal ma'rufi, ni miongoni mwa mambo mema. Falamma turika wajaba alayhi an ya'mura bihi, pindi lilipokwenda kuachwa jambo kama hili, pindi lilipokwenda kuachwa ikawa hakuna mwenye kuwakumbusha wale waliosikia adhana kwenda kuswali, basi wewe ndio unawajibika kuwakumbusha kwa ajili ya watu wale waende kuswali. Kama unataka kukaa maskani, wewe unatakiwa uwe ni dai, ni mtu ambaye unawalingania wale ambao watakwenda kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi'ula. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, ayamurra jai'un, ni kama mfano amepita mtu mwenye njaa. Maana wakati mwingine tunaweza kukaa maskani au zile bezi zetu, akapita mtu akaonekana ni dhaifu, na mtu yule akaja mpaka pale maskani ambapo tumekaa, akaweza kutoa salamu na akaomba msaada. Jamani, nina siku nzima au nina siku mbili sijatia kitu ndani ya tumbo, naomba munisaidie. Ameona Waislamu wenzake wamekaa mahala kama pale, kwa hiyo anahisi atapata msaada kutoka kwa Waislamu kama wale. Sasa unatakiwa uweze kumsaidia mtu kama yule. Ndiyo tunasema ayamurra jai'un, mfano ni kama apite mtu mwenye njaa, fa inna alayhi, hakika ya mtu huyo aliyekaa maskani, an yut'imahu, anatakiwa aende kumlisha, in qadara, akiwa ana uwezo. Tuelewana vizuri eh? Yule aliyekuja akaomba kusaidiwa chakula, Sheikh, Na upo maskani umekaa, mfukoni una shilingi 100, sawa, jamani mimi sijakula, jamani nisaidieni. Utakapoona labda ni tapeli ama muongo, usimpe 100 yako mkononi, angalia hoteli iko wapi, mpeleke mpaka kwenye kibanda cha hoteli, muweke pale, mwambie yule mama ntilie pale au yule mama mwenye kuuza, huyu ni mteja wangu, naomba msikilize, anataka kula nini? Anataka kula ugali na sukuma wiki ya nyama. Basi umejua bei yake, mlipie, ondoka, nenda zako. Tayari ushamsaidia na kumlisha mpita njia kama yule. Idh it'amu aljai'i min alma'rufi, kwa sababu kwenda kumlisha yule mwenye njaa ni miongoni mwa mambo mema, alladhi, ambayo kwamba yajibu an yu'mara bihi idha turika, yanatakiwa yaamrishwe kufanyiwa kazi ikiwa yameachwa mambo kama hayo. Kama utakuwa una sifa ya kukaa kwenye bezi, kama utakuwa una sifa ya kukaa maskani, hili ni jambo mojawapo unatakiwa ulifanye kwa yule ambaye atakuwa ni mpita njia mwenye kulia njaa. Jambo ambalo kwamba linalofuata ambalo ni jambo la mwisho, wa alaihi an yanha an kulli munkarin yushahidu, na anatakiwa yule mwenye kukaa bezi au maskani anatakiwa akataze na azuie kila uovu ambao kwamba ataushuhudia mbele yake. Tuelewana Kiswahili shekhe? Kila uovu ambao unaofanyika pale maskani, kila uovu unaofanyika pale bezi, anaposhuhudia uovu kama ule, yule mwenye kukaa bezi anatakiwa auzuie ule uovu ama ule uchafu. Ndio anasema wa alayhi an yanha an kulli munkarin yushahiduhu yurtakabu amamahu, yani ni juu yake kuuzuia kila uovu ambao anaoushuhudia ambao unafanyika mbele ya macho yake. Idh taghyiru lmunkari, kwa sababu unapokwenda kuubadilisha ule uovu, kal amri bil ma'ruf, ni kama mfano wa kuamrisha mambo mema. Wa wadhifatu kulli muslimin, na jambo hili ni kazi ya kila Muislamu. Kila Muislamu anapouona uovu unafanyika ama unatendeka, haitakiwi atoke anakotoka amfuate imamu msikitini. Shekhe bwana, nimeona pale vijana wanacheza kamari, hebu naomba uende pale ukawape dawa kidogo kuhusiana na lile jambo la kucheza kamari, ni haramu ndani ya Uislamu, sababu Allah jalla fi ula anasema innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Na aya anakusomea, lakini anaona hili sio jukumu lake, ni jukumu la yule ambaye ni imamu, ndiye anatakiwa kwenda pale kwenda kuuzuia ule uovu. Ndugu zangu katika imani, jukumu la kuweza kuamrisha mema na kuweza kukataza maovu ama uchafu ni jukumu la kila Muislamu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu ama uchafu unafanyika, falyughayyiruhu, na aubadilishe na auzuie uovu kama ule. Hapa hakuambiwa yoyote ambaye katika maustadhi, yoyote ambaye katika maulamaa atakayeona uovu unatendeka na kufanyika aende akauzuie. Hapana, bali imekuja ni yoyote. Hapa anaingia yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa nubdhatan min alilmi, sehemu miongoni mwa ilmu ya kisheria, ameona ule uovu unatendeka unafanyika, basi anatakiwa awahurumie ndugu zake na moto wa Jahannam, anatakiwa auzuie uovu kama ule ambao unatendeka mbele ya macho yake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 49. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6250. Wa mithaluhu, na mfano wake, an yabghiya amamahu ahadun ala akhar, ni kama mfano mtu amekaa maskani pale, amekaa bezi na akaona mtu anamdhulumu mtu mwingine. Umekaa bezi, umekaa maskani, unaona wazi ya kwamba fulani anamdhulumu mtu fulani, fayadribuhu, anampiga, au yaslubuhu malahu, au anampokonya mali yake kwa nguvu. Umekaa. Baada ya kukaa, Mpita njia yule aliyepita maskani kama ile ana simu yake nzuri, lakini rafiki yako ambaye yuko pembeni mahala pale, jicho likamtoka na tamaa kumshika, akaamua kwenda kumpokonya ile simu. Na baada ya kumpokonya ile simu, yule bwana akaanza kung'ang'ania ili apate ile haki yake. Lakini alipokuwa anaing'ang'ania simu, yule jamaa akamzidi nguvu, ikawa ni mwenye kumpiga yule mwenye simu. Sasa wewe ambaye unayeshuhudia mwenye simu anapigwa, anadhulumiwa, wewe unatakiwa uende ukasaidie yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa arudishiwe haki yake, na wala sio kumsapoti aliyedhulumu na ukamtafutia mazingira ya kukimbia na simu ili baadaye mkishauza simu muweze kugawanya pesa. Nyote itakuwa madhambi yenu ni sawa, hakuna madhambi ya mtu atakayepungua hata mmoja. Kwa hiyo anasema fa innahu yajibu alayhi fi hadhihi alhal, hakika ya mtu huyo itamlazimu katika hali hii an yughayyira almunkara, ule munkari na uovu ambao unaotandika pale aweze kuubadilisha. Fayaqifu fi wajhi dhulmi, akasimame katika ule upande wa dhulma, waludwani, na katika upande wa uadui, fi hududi taqatihi wa wusihi, katika mipaka ya kadiri atakavyoweza wasaa wake na nguvu zake katika kuitatua ile dhulma. Je, haya mambo tunayaweza? Ni wangapi ambao wanaopokonywa mbele ya macho yetu tunawaona? Na umekaa pale maskani na unajua sasa huyu aliyempokonya ni mtoto wa mzee fulani, unajua huyu ni mtoto wa mama fulani, lakini unaona ni rafiki yako, na wewe pia ni miongoni mwa wale waibaji na wakabaji watu usiku au wakati wa mchana, unaamua kumuacha aondoke na simu, kisha baadaye mnatafutana. Baada ya kutafutana, mnauza simu, kila mmoja anachukua fungu lake. Wapenzi katika iman, huu utakuwa ni uovu ambao unaufanya sehemu kama ile, na kama hauna uwezo wa kuzuia uovu katika bezi au maskani utakapokaa, watakiwa usikae kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala alladhi yajlisu fi turuqat, na wale ambao watakuwa wana sifa ya kukaa bezi au maskani, an yurshida dhalla, wanatakiwa wawaongoze wale waliopotea. Tuelewana vizuri eh? Mtu ametoka huko humjui, maskini ya Mungu, akaja mpaka pale, awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini akakutolea salamu. Baada ya kukutolea salamu na ikawa anahitaji kujua njia, anataka kwenda sehemu fulani, basi unatakiwa umpe muongozo afike kule mahala anapokwenda. Au pengine yule mtu anahitaji kujua nyumba fulani anaitafuta, na wewe unaijua nyumba kama ile, usimzungushe shekhe, watakiwa umuelekeze. La, umeona ni sehemu ambayo inaweza kumchanganya, mwambie ndugu yangu katika imani, tuandamane, twende nikupeleke sehemu kama ile. Unakwenda mpaka ile sehemu, unagonga mlango, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutoa salamu, watu wakaitikia ndani, mkajibiwa karibuni. Baada ya kuingia, basi mnatoa salamu kwa mara ya pili, maana ile ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuruhusiwa. Hii ya pili mko ndani mnatoa salamu pia, ndiyo sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya pale, jamani, hali zenu, haya, alhamdulillah, huyu ni mgeni wenu, nimekutana naye sehemu fulani, amepotea, alikuwa anaitafuta hii njia. Jamani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unaenda zako, umemsaidia ndugu yako kama yule. Na hii ndiyo haki ya kukaa pale maskani, pale bezi, ambao kwamba wewe unatakiwa kukaa kama hutaki kuondoka. Wapenzi katika imani, kullu hadha, yote haya, min adabi aljulusi fi turuqat, ni miongoni mwa adabu za kukaa pale bezi au za kukaa pale maskani. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.